Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu. Tunashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo ametupa. Tunaendelea na siku zetu za mfungo. Niliwaambia na narudia kusema ni siku 21 za kutingisa mambo. Zile ngome ambazo zilikuwa ziko ngumu, najua Mungu anaenda kufungua. Kule ambako mambo yalikuwa haiendi vizuri, najua Mungu anaenda kutenda. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukimtumainia Mungu, tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu itaendelea kuonekana na kutendeka katika mikono zetu na katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo katika kitabu cha Nabii Yoshua sura ni ya 3, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Asubuhi na mapema, Yoshua pamoja na watu wote wa Israeli walianza safari kutoka Shitimu. Walipoufikia mto Yordani, walipiga kambi hapo kwa muda kabla ya kuvuka. Baada ya siku 3, viongozi walipita katikati ya kambi hiyo, wakawaambia watu, mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Ndivyo mtakavyojua njia ya kupita, maana hamjapita huku kamwe. Lakini msilikaribie mno sanduku la agano, muwe umbali wa kilomita 1 hivi. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, kwa kuwa kesho Mwenyezi Mungu atatenda maajabu kati yenu. Kisha akawaambia makuhani, chukueni sanduku la agano mtangulie nalo mbele ya watu. Nao wakalichukua na kutangulia mbele ya watu. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nitaanza kukutukuza mbele ya watu wote wa Israeli, ili wajue kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Mose, ndivyo pia nitakavyokuwa pamoja nawe. Utawaamuru hao makuhani wanaobeba sanduku la agano wasimame karibu na ukingo wa mto Yordani wakati watakapofika huko. Kisha Yoshua akawaambia Waisraeli, njooni karibu mpate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunavuka mto Yordani. Tunavuka mto Yordani. Kwa hivyo tunaambia Mungu akatuvushe kwa nguvu zetu, kwa bidii zetu, kwa kazi zetu, kwa akili zetu peke yetu. Hatuwezi tukavuka. Lakini Mungu mwenyewe hupeana neema yake ya kipekee. Mungu hupeana au huachilia neema ya kipekee. Hiyo neema ndio hutusaidia kuvuka. Na ndio tuvuke, tunahitaji maandalizi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji maandalizi. Ndio maana tutumie mfano wa mama.
Unapokuwa unatembea, umefika mahali kuna mto, unaona wengine wanakunja skirt, wanaikunja, wanaisongesha, wanarudi nyuma ndio watoke huko mbio waruke, ama wengine wanaangalia watakanyaga wapi, wengine wanatoa viatu ndio wanatembea tu hivi kwenye maji. Kuna maandalizi fulani ya kuvuka. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunaenda kuvuka nini? Mto Yordani. Unaposikia mtu anasema Mungu alinivusha kwenye hili, lilikuwa ngumu. Mungu alinivusha kwenye hili, lilikuwa jambo ngumu. Mara nyingi tuko na mambo ambayo ni mazito kwetu, ambayo kwenye siku 21 za sala tunaomba Mungu na akatuvushe. Kuna vitu vingi sana, mambo mengi sana ambayo inafanyika katika maisha yetu. Tunaomba Mungu na akatuvushe, tuweze kuvuka tuende upande ule mwingine, tuweze kuvuka tuende upande wa usalama. Na nimesema, na ndio tuvuke, tunahitaji neema ya kipekee kutoka Mwenyezi Mungu. Tunahitaji Mungu mwenyewe kuingilia kati ya hilo jambo ambalo linatusumbua, ili tuweze kupata neema za kutosha kuweza kuvuka na kwenda upande mwingine. Ni Mungu tu atatuwezesha kwenye hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mungu tu. Kwa bidii zetu, kwa juhudi zetu, hatuwezi kuvuka bila hii neema kutoka kwa Mungu. Hatuwezi kuvuka bila hii neema kutoka wapi? Kwa Mungu. Hatuwezi kuvuka bila hii neema kutoka wapi? Kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kuna jambo fulani mbele yetu inatakana tulivuke. Kuna shida fulani tuvuke. Tusipovuka tutabaki upande wa kuangamia. Tusipovuka tutabaki upande ambapo maisha yetu itakuwa kwenye hatari. Tusipovuka tutabaki upande ambapo adui watatupata. Ukiangalia kesi ya Waisraeli, wako katika bahari ya Shamu, wako katika mto, inatakana wavuke. Kama hawangevuka, kama Mungu angewatengenezea njia, maadui wao ambao ni Farao na timu yake wangewapata hapo, wangewadhulumu, wangewapiga, wangewaua, wangewamaliza. Lakini Mungu alitengeneza njia, aliwavusha. Mungu aliwavusha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliwavusha. Mungu aliwavusha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliwavusha. Kwa hivyo ni Mungu tu anaweza kukuvusha wewe kwa yale yote ambayo unapitia, changamoto ambazo unapitia, magonjwa ambayo unapitia, madeni ambayo inakukumba, watu ambao wamesema wameamua kukukalia, watu ambao wameamua kufanya maisha yako ikuwe magumu. Ndio uweze kutoka katika mikononi mwao, Ni Mungu. Ndio uweze kutoka katika mikononi mwao ni nani? Ni Mungu. Hakuna mtu mwingine, ni Mungu. Kuna watu wengi ambao hawataki uvuke, wanataka ubaki katika sehemu moja, wanataka ubaki katika mahali pamoja, wanataka ubaki katika hali moja tu, lakini tunakataa. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Tunaamini, mimi ninaamini kwamba Mungu anaenda kunivusha, Mungu anaenda kutuvusha sisi wana Padre Pio, hali zetu zinaenda kubadilika. Amina. Yaani ile changamoto ambayo ilikuwa inaonekana ni kubwa mbele yako, utashangaa jinsi Mungu atakavyoiyeyusha. Utashangaa jinsi Mungu atakavyoiyeyusha hiyo shida, hiyo changamoto itaisha tu hivyo, kwa sababu unamtumainia Mungu, unamtegemea Mungu, umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, umeweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu atatenda. Mungu hutenda. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Mungu hutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hutenda. Mahali ambapo huko sio salama, mahali ambapo huko haujafika katika kiuchumi, katika masomo, katika haujafika, nitakana ukavuke, ukaenda ule upande mwingine. Huu upande ambao uko sio wako, uko upande wa hatari. Takana Mungu aweze kutuvusha tuweze kuenda upande wa usalama. Amina, upande wa usalama, upande wa kumtukuza Mungu, upande wa kuendelea mbele na maisha yako vizuri, upande wa miujiza mingi yake Mwenyezi Mungu, upande ambapo utakuwa vizuri. Hilo ndio ombi letu na hiyo ndio tunataka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa siku ya leo somo linasema kwamba asubuhi na mapema Yoshua pamoja na watu wote wa Israeli walianza safari kutoka Shitimu. Mimi na wewe tuko kwenye safari. Unatoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Kuna hatua fulani ambazo unapiga katika maisha. Kuna hatua fulani ambazo unapiga katika maisha. Hiyo ndio safari yako. Umeanzisha biashara, umeanzisha mradi fulani, umeanza ujenzi, uko katika mahusiano. Kuna hatua fulani ambayo umepiga. Kwa hivyo uko katika safari.
Ukiwa kwenye safari unatarajia kuenda mbele na kuenda mbele mpaka ufikie malengo yako. Mpaka ufikie malengo yako. Mpaka ufikie malengo yako. Sasa walipoufikia mto Yordani, mimi nachukulia mto Yordani kama kikwazo. Wakati tunapiga hatua katika maisha, wakati tunasonga mbele katika maisha, katika utume, wakati tunasonga mbele katika maisha, katika utume, kuna wakati unafika mbele unapata, unafikia mto Yordani, unafikia kikwazo. Na mto Yordani sio tu kitu ya kutembea kwa maji na kupita. Unahitaji usaidizi uweze kuvuka. Kwa hivyo unapata kuna changamoto zimesimama mbele yangu na wewe, zinakuzuia wewe kwenda mbele, lakini siku ya leo tunazivuka. Siku ya leo tunazivuka zile changamoto na tunaenda kusonga mbele. Amina, tunaenda kusonga mbele. Sisi ni watu ambao wanamtumainia Mungu. Kwa sababu tunamtumainia Mungu, kwa sababu tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, changamoto ambazo ziko mbele yetu Mungu anaenda kuziondoa. Amina, Mungu anaenda kuziondoa. Mambo ambayo iko mbele yetu kututesa, kutusumbua, Mungu anaenda kuondoa. Sasa walipiga kambi hapo kwa muda kabla ya kuvuka. Ujue changamoto inaposimama mbele yako, unahitaji muda utafakari na ujipange kwamba je, nifanyaje? Kuna mambo fulani ambayo inafanyika katika maisha yetu, ukiikimbilia bila kutafakari yatakuua, au utafanya maamuzi ambayo haitakuwa mzuri, ambayo itakuharibia maisha, itakuharibia familia yako, itakuharibia utume, itakuharibia huduma, kwa sababu haujakaa chini ukatafakari. Hujakaa chini ukatafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Kaa chini utafakari juu ya hiyo Yordani ambayo iko mbele yako. Au, kwa sababu safari yako haiishii hapo, inatakana ukavuke. Ndio tumesema tunaomba Mungu akafanye nini? Akatuvushe, akatutoe kwenye hatua fulani na kutuweka katika hatua ingine tofauti ya juu kuliko kule ambako tumekuwa jana. Nini ilifanyika? Baada ya siku tatu, viongozi walipita katikati ya kambi hiyo, wakawaambia watu, mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Tumsifu Yesu Kristo. Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, yani mtakapoliona limetangulia, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Sasa hii ndio procedure. Mafadha wako mbele na Ekaristi, na nyinyi mnafuata.
Mafadha wa mbele wanaoongoza na nyinyi mnafuata. Usiweke kierere yako utangulie mbele kwamba sanduku la agano la Mwenyezi Mungu likufuata. Hapana. Wacha sanduku la agano litangulie, liondoe giza, liondoe vitu za kishetani, liondoe mabaya yote. Acha mapadri watutangulie. Wakati mwingine unasikia mtu akisema, hii sio misa, hata mimi naweza nikatangulia. Acha kierere, utaumia katika ulimwengu wa roho, utaumia tu. Utajua shida yako inatoka wapi. Kumbe ni ile siku ulijiweka kierere ukasema sio lazima mapadri watangulie, hata mimi nataka kutangulia. Kuna neema fulani mapadri tuko nayo, tunapata kutokana na sakramenti ya upadrisho, ambayo inatuwezesha kutangulia, yani tanguliza Mungu mbele. Je, unapokuwa na safari zako, unapotaka kuanza kitu fulani, unamtanguliza Mungu mbele? Unamtanguliza Mungu mbele? Eka Mungu mbele, mtangulize Mungu mbele na umfuate. Usitangulize waganga na ufuate. Tangu Mungu mbele na ufanye nini? Umfuate. Ndio maana nasema makuhani wamebeba sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, makuhani ndio hao, na nyinyi mnafanya nini? Mnafuata. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio inahitajika. Hiyo ndio inahitajika. Hiyo ndio oda nimetoka kwa Mungu mwenyewe. Mtaondoka na kulifuata. Mnafuata nini? Sanduku la agano linawaongoza. Je, nani anakuongoza kwenye maamuzi yako? Unapoamua vitu, nani anakuongoza? Unawashirikisha mapadri wakusaidia kwenye ushauri, au unajiamulia tu vitu mwenyewe? Usiwe unajiamulia tu vitu mwenyewe. Usiwe unajiamulia tu vitu mwenyewe bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu akutangulie mbele katika kila jambo. Mungu anapokutangulia mbele, mambo inaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Na neno la Mungu linaongeza hivi. Unajua kule ambako tunaenda hatuna experience ya hizo vitu. Hatuna experience ya mambo mengine. Na hatujui tutafuata njia gani. Neno la Mungu linasema Walawi mtaondoka, linasema mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu limebebwa na makuhani wa Walawi, mtaondoka na kulifuata. Ndivyo mtakavyojua njia ya kupita, maana hamjapita huku kamwe. Hamjaipita huku. Kuna shida fulani hatujai kutana nazo. Ni mara ya kwanza kukutana nazo. Ni mara ya kwanza pengine kufiwa. Ni mara ya kwanza pengine sijui nini, kuwa na ugonjwa fulani nini na nini.
Kwa hivyo hujui, changamoto zingine hatujai kuwa nazo. Kwa hivyo tukifuata sanduku la agano ambalo limebebwa na makuhani, tutaweza kujua njia, kwa sababu hao ndio wametuongoza, tunafuata kwenye wamepita. Hiyo inamaanisha hivi, mahali penye sanduku la agano limepita, kama kuna kitu kibaya, kama kuna nguvu za giza, kama kuna vitu za kishetani, sanduku la agano huondoa. Utajua nini? Njia. Na utapotea sasa, kwa sababu Mungu amekutangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amefanya nini? Amekutangulia. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nitaanza kukutukuza mbele ya watu wote wa Israeli ili wajue kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Mose, ndivyo pia nitakavyokuwa pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu na akatutukuze sisi, na anatuhakikishia kupitia Yoshua kwamba jinsi alivyokuwa na Waisraeli na Musa ndivyo atakavyokuwa na sisi. Aliwapa chakula, aliwapa ulinzi, alitembea nao kwenye safari, alifanya miujiza mingi wakiwa pamoja. Kwa hivyo Mungu anasema anaenda kuwa pamoja na sisi, na mimi na wewe. Jamani, ujue hii ni neema ya kipekee wana Padre Pio imetukujia kwamba Mungu anaenda kuwa pamoja na sisi kwenye hizi siku zetu 21 za sala na kufunga, na tutaweza kukutana na mambo makubwa ya Mungu. Tutaweza kukutana na vitu vikubwa. Tunaenda kukutana na mambo makubwa ya nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nashukuru Mungu kwamba anaenda kuwa pamoja na sisi. Hata tukifika kwenye Yordani, mwenyewe atatengeneza njia ndani ya nini? Ya bahari, na atatuvusha. Mwenyewe atatengeneza njia. Mungu mwenyewe atatengeneza njia katikati ya bahari na tunaenda kupita. Safari ambayo tumemshirikisha Mwenyezi Mungu, tutafika tu. Safari ambayo tumemshirikisha Mwenyezi Mungu, tutafika tu. Hatutakwama. Hatutakwama. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutafanya nini? Hatutakwama. Ni Mungu anazungumza na mimi na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye hizi siku 21 tunaomba kuvushwa. Mungu na akatuvushe. Mungu na akatuvushe. Mungu na akatuvushe. Unajua kuna watu wengine wakiona unataka kuvuka, wanaweza wakakutega usivuke. Tunakataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Tunaenda kuvuka, tunaikataa hiyo roho. Kwa hivyo ni kuomba Mungu Jamani wana Padre Pio, tuombe Mungu atusaidie tuvuke tuende upande mwingine. Huu upande ambao tuko sio wetu, na hatujafika. Nitakana tusonge mbele. Familia yako, parokia yako, jumuiya yako, kikundi chetu cha sala cha wana Padre Pio, hatujafika. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie tuvuke na tuvuke na tuvuke kabisa. Mimi naenda kuvuka. Na wewe mwana Padre Pio kavuke. Hizi siku 21 zitusaidie kuvuka na kuenda upande mwingine. Tuendelee na safari yetu, kwa sababu hapa mahali ambapo uko haujafika. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba unatenda. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unakuja. Kwa njia kipekee, wana Padre Pio, tuko kwenye safari na tumefika kwenye mto Yordani. Tunaomba kuvuka Mungu. Mungu katuvushe. Mungu katuweke upande mwingine. Naomba hiyo neema ya kuweza kuvuka Mungu akatupee. Mungu katuletea watu wazuri katika maisha yetu ambao watatusaidia kupiga hatua. Tutoke hapa mahali ambapo tuko, tuweze tukasonga mbele, tuweze tukapiga hatua, tuweze tukaimarika katika biashara, katika kazi, katika utume, katika vitu vingi. Mungu, wewe unajua kule ambako unataka tufike. Unajua kule ambako unatupeleka. Usikubali tukwame. Usikubali mwanadamu aingilie kati na kutuweka chini. Aingilie kati na kufanya maisha yetu ikuwe magumu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuenea. Natangaza watu mkavuke, mkainuliwe kiroho na kimwili, fedha katika mikono, afya mzuri ya mwili na roho, biashara, vipaji, huduma, maendeleo, miradi. Hizo vitu zikuwe katika mkononi mwetu, kwa sababu Mungu ametuvusha na ametuweka katika upande mwingine, upande wa baraka, upande wa mema na upande wa mambo makubwa mazuri yake Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio. Fikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu na utuombee neema ya kuweza kuvuka, tuweze tukaenda upande ule mwingine. Katuombee hiyo neema, jinsi Mungu alivyowavusha Waisraeli kwenye bahari ya Shamu. Mungu, na sisi kuna bahari nyingi, kuna mto nyingi zinatuzuia kuvuka. Tutengenezee njia tukavuke. Tutengenezee njia tukavuke na kuvuka kabisa. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea. Ulinzi wa Mungu uwe juu ya kila mmoja wetu, njia zifunguke na Mungu mwenyewe aweze kujibu maombi ya kila mmoja wetu. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tuombe Mungu, tunataka Tukavuke wote kama wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.